Mwanza, serikali imeendelea kuendeleza kusisitiza azma yake ya utumbuaji majipu kwa mafisadi ili kudhibiti safari za viongozi pamoja na kudhibiti safari za viongozi kwenda nje ya nchi pamoja na watumishi hewa ili kuliwezesha taifa kutatua changamoto mbalimbali za kimaendeleo ikiwa ni pamoja na kuboresha sekta ya elimu nchini.
Nataka nipunguze kama sikumaliza kabisa ufisadi. Nataka niendelee kuyatumbua majipu yote ya watu waliokuwa wanakula hela.
Kutokana na mkakati huo, tayari serikali ya awamu ya tano imeshafanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.592 zilizoelekezwa kugharamia elimu bure katika shule za msingi na sekondari, licha ya kuwepo changamoto ya tatizo la uhaba wa madawati linaloelekea kutoweka. Mkakati huo wa serikali umeelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akiwahutubia wananchi wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza kuhusu mikakati mbalimbali ya serikali inayolenga kuimarisha uchumi kwa maendeleo ya taifa.
Nitawatumbua zaidi, hata kama ni kuwakata miguu nitawakata. Nataka tujenge Tanzania mpya, Tanzania ambayo watoto wa maskini, wananchi maskini watafaidika na Tanzania yao, sio Tanzania ya wachache halafu wengi, asilimia kubwa ya Watanzania wanapata shida.
Akiwa ziarani mkoani Mwanza, vilevile akatumia fursa hii kuzipiga marufuku halmashauri zote nchini kuacha kuwatoza ushuru wa mazao wakulima wadogo wanaovuna mazao hayo kwa ajili ya matumizi ya chakula na badala yake kodi hizo zielekezwe kwa wafanya biashara.
Hakuna kumtoza ushuru. Mtu ana kagunia kamoja ka mpunga, anatugunia tuwili, hata kama angekuwa na magunia 10, unamtoza ushuru wakati amelima mwenyewe, hukumpelekea hata mbolea, ukwenda hata kukagua shamba lake, amehangaika yeye mwenyewe shambani, wewe unasimama barabarani kusubiri ushuru. Nenda na wewe ukalime ukajue shida ya kulima.
Awali akimkaribisha Rais Dr. Magufuli kuzungumza na wananchi, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amemweleza kuridhishwa na hali ya usalama wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kutokuwepo na uhaba wa chakula.
Kokote atakakoguswa mtu mwenye ulemavu wa ngozi au mzee, serikali ya kijiji lazima wawajibike kutuambia kimefanyika nini. Mheshimiwa Rais, hali ya chakula kwenye mkoa wetu, mavuno ya mwaka huu yanatuhakikishia usalama wa chakula, hatutaomba chakula. Lakini
Mkuu wa mkoa alipokuwa anazungumza hapa kuhusu chakula, wengine mliguna, mlifikiri kwamba atatoa chakula. Sitoi chakula na nataka mgune. Hakuna chakula cha bure, hakuna serikali. Serikali haina shamba. Nani hapa anaweza akanionyesha shamba la serikali? Yaani uamke asubuhi ufanyi kazi, uamke asubuhi unacheza pulu, uamke asubuhi umekaa unapiga sore kwenye vijiwe, umemwachia mama yako na baba yako mzee ndio wanaenda shambani, halafu ifike jioni useme serikali kuletee chakula. Leo masa.
Rais Dr. Magufuli yupo mkoani Mwanza kwa ziara siku mbili, ambapo pamoja na mambo mengine, Agosti 11 mwaka huu ataweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu la Furahisha na upanuzi wa barabara iendayo uwanja wa ndege jijini Mwanza. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Wananchi.